Unapotoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu, kumbuka kuinyunyizia chumvi, chumvi ya mawe. Unapoiwekea chumvi inakuwa takatifu sana sana sana. Nitawaonyesha katika Biblia Takatifu ya jinsi Mungu anavyotaka kabla ya kumtolea sadaka uiwekee chumvi, unyunyizie chumvi. Naitwa Tabibu Lois, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji. Na kama wewe ni mgeni katika channel hii, tunaamini sheria nguvu za asili na sheria nguvu za ulimwengu. Katika channel hii tunatumia home remedies, tiba za nyumbani, tiba ambazo utanunua sokoni, utanunua supermarket, utanunua katika madawa ya tiba asili. Vitu vya asili, miti utavitumia utake usitake. Utatumia kwenye furniture, utatumia kupigia bati, utatumia. Ukiona mtu anakuambia usitumie vitu vya asili, huyo amekuletea umaskini, amekuletea mikosi, amekuletea laana katika maisha yako. Leo nitafundisha nguvu ya chumvi ya mawe. Unapomtolea Mungu utoe chumvi ya mawe. Mimi ni Mkristo mpendwa mtazamaji. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi, kwa watu ambao ni Wakristo tutatumia Biblia Takatifu. Hii hapa. Mambo ya Walawi sura ya 2 mstari wa 13. Biblia inasema, tena kila toleo la sadaka yako ya unga utalitia chumvi, wala usiache sadaka yako ya unga kupungukiwa na chumvi ya agano la Mungu wako. Chumvi ina mkataba na Mungu, ina agano na Mungu. Chumvi hii, chumvi ndio inaleta ladha katika kila chakula. Kila chakula unachokiona duniani lazima asili yake ni chumvi. Hata kama utakula papai utaliona ni tamu, lakini katika ardhi lazima kuna chumvi pale ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio inakuza kila mmea, kila kiumbe, kila binadamu. Mungu anasema katika agano lake, katika sadaka yako. Na ndio maana wanasisitiza sana kutoa sadaka za vyakula. Katika vyakula vile lazima utatia chumvi. Nasisitiza sana kutoa sadaka za damu. Sadaka za damu ni za wanyama. Kuna mbuzi, kuna kondoo na ng'ombe. Lakini sadaka ya ng'ombe ni kwa mtu ambaye ni matajiri, mamilionea. Sadaka hizi unawapa maskini. Kumbuka unapotoa sadaka hizi nyunyizia chumvi ili ziwe takatifu na ili zikubariki kama Mwenyezi Mungu alivyosema. Hii agano Mambo ya Walawi kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Musa. Wakati walivyotoka Misri. Sasa Mungu akawa anampa sheria. Akawa anampa sheria kwamba katika sadaka zenu za vyakula mnavotoa katika nyumba za ibada kumbukeni kuweka chumvi. Haya, sisi tena katika kila toleo la sadaka yako ya unga utalitia chumvi, wala usiache sadaka yako ya unga kupungukiwa na chumvi. Yaani Mungu anasisitiza mara mbili, uweke chumvi, na anasisitiza uweke chumvi. Na chumvi ya agano la Mungu wako utatoa chumvi pamoja na matoleo yako yote. Yaani kila toleo lako nyunyizia chumvi, iwe kanisani, iwe msikitini, iwe popote. Weka chumvi, ndiyo alama ya ulinzi ya Mungu. Kwa sababu gani? Wakati mwingine hizi sadaka zinapita katika mikono ya watu wengi. Kuna wengine ni wabaya, kuna wengine ni watu wenye kumwaga damu. Kwa hiyo Mungu anataka kabla hujampelekea sadaka yake uinyunyizie chumvi. Nimewahi kufundisha faida nyingi sana za chumvi na leo nitafundisha pia kama muda unaruhusu. Pia ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 13, mpendwa mtazamaji, kwa watu wa Kristo, Mathayo sura ya 5 mstari wa 13, Yesu alisema ninyi ni chumvi ya dunia. Nitaishia hapo, kunigili niokoe muda. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ukienda katika mstari wa 14, 13 unasema ninyi ni chumvi ya dunia. Huyu ni Bwana Yesu Kristo alisema. Halafu 14 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Maana yake ni kwamba chumvi ni sawa na nuru ya dunia. Na ndio maana wanasisitiza sana, usijaribu kutoka nyumbani kwako bila kuogea chumvi. Usijaribu kukaa zaidi ya wiki nzima bila kutakasa ardhi yako kwa chumvi. Ukiona nyumba yako haina amani, watoto wako hawana amani, vurugu nyumbani zimezidi, jifunze sana kutumia chumvi. Nimetumia hizi tiba za Kihindi, hizi remedies, kwa zaidi ya miaka 20. Nimewahi kushuhudia mtu ambaye nilikuwa namwamini sana. Nakumbuka zamani nilikuwa na ofisi 20 nchi nzima. Na nikawa nimeweka manager na nikamnunulia mpaka gari ya kuzunguka. Lakini baada ya kuwa nimemwajiri manager nikawa naugua sana sana sana. Nikaamua kuweka chumvi kwa wiki 6 mfululizo, kila wiki nanyunyiza. Yule manager alikuja kufanya fujo kubwa, ndio dalili kubwa ya chumvi.
Mtu mbaya anaondoka kwa fujo, lakini ndio harudi tena. Kwa hiyo faida za chumvi, jifunze sasa kuoshea watoto wako maji ya chumvi kwa mbali, kijiko cha chai kidogo kwenye maji hata lita 10 ya kuoga. Chumvi ninayozungumzia hapa ni chumvi ya mawe. Sijuzungumzii chumvi iliyopita kiwandani, hizi za baharini, hizi yenye punje kubwa kubwa hizi. Inauza bei ndogo sana sokoni, shilingi 1000 unapata kilo nzima. Halafu chumvi ni utakatifu, chumvi ni ulinzi. Unapokuwa hata na mali zako, jifunza kuzinyunyizia chumvi. Unapoweka chumvi umeingia mkataba na Mungu, lakini usinyunyize kimya kimya. Tamka, Mungu naweka alama ya ulinzi, naingia mkataba na wewe. Mungu ulisema utatufanye agano na wewe kwa chumvi. Mungu nakabidhi mali zangu, nakabidhi familia yangu. Unaposafiri, Mungu nanyunyiza chumvi katika eneo langu, nanyunyiza chumvi katika gari yangu. Mungu naweka agano na wewe. Asante, nitakwenda salama, nitarudi salama. Watu wangu wanakwenda shule salama, watarudi salama. Na kuhakikishia matatizo utayasikia kwa watu kama wanatumia chumvi. Una duka lako, unaona halina wateja, nyunyizia chumvi. Pengine mtu kaja akafanya uchawi pale. Na ukitaka kabisa yule mtu umlipue kabisa, changanya na mafuta ya mzeituni. Niliwahi kufundisha video moja kule YouTube kwamba weka alama ya ulinzi katika ardhi yako. Nilifundisha vitu vitano ikiwemo chumvi ndio namba 1. Lakini pia chumvi ni ulinzi katika nyumba, katika ndoa yako, katika gari, katika mali zako. Chumvi inakulinda na vitu vya ovyo ovyo, mauchawi ya ovyo ovyo. Kuna mauchawi mengine unaweza kuwa hujarogwa na mtu, unapita barabarani ukaruka njia panda. Unapitisha gari yako pale njia panda, unayaruka, unaenda unapata ajali huko. Lakini kama mle ndani ya gari umeweka chumvi, umeweka kitunguu saumu, hayo matatizo utayasikia kwa wengine, hautakuja kuona mkosi wowote. Na hata unapopata mkosi wowote, jaribu kuchunguza siku hiyo uliogea chumvi. Utakuta pengine haukutumia chumvi kwa siku hiyo. Na ndoto mbaya, una wachawi wanakuniga, unataka ujue nani mtu hatari katika maisha yako. Jifunze kulalia chumvi. Chukua chumvi punje 3, kitunguu saumu punje 3, pulizia alama ya pumzi, mwambie Mungu naweka agano na wewe, nionyeshe katika ndoto. Mungu ninaota mandoto mabaya, niondolee, weka chini ya mto. Umeingia agano na Mungu. Chumvi ni kitu kitakatifu ambacho Mungu anakitambua. Na unaishi na mtu mkorofi, pengine mtu mkorofi anakusumbua. Chukua mkojo wako, andika jina lake, loweka ndani ya mkojo, weka chumvi kijiko kizima cha chakula, mloweke kule kwenye mkojo, unakuwa unatikisa na kutiisha na kuamrisha. Ninapokea shuhuda nyingi sana, hata hizo nazowarushia YouTube ni chache sana. Wasipende kwenda zaidi ya dakika 10. Naitwa Tabibu Lois, na nikukumbusha kwamba kuna karatasi moja sioni hapa. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2 na ninatuma popote Tanzania. Tunafanya delivery. Unatumiwa kokote ndani ya Tanzania hapa unapokea mzigo ndani ya siku 2. Kwa nje ya Tanzania ni ndani ya siku 7. Iwe kwa DHL kwa ndege ama iwe kwa basi, ni ndani ya siku 7. Kwa hiyo ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, nazo dawa za uvimbe wa kizazi na kutibu kwa muda wa mwezi mmoja, uvimbe wenye ukubwa wa sentimita 7. Tunazo dawa za kusafisha figo ini, hatua ya kwanza. Wahi mapema kabla hujaanza dialysis. Na kwa upande wa ini, kama umesoma una hepatitis, lakini ini halijafeli kiasi cha kuanza kuvimbisha tumbo, tunakutibu unapona. Lakini tunazo dawa pia kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari, dozi ya mwezi mmoja, na utaanza kuona matokeo ndani ya siku 7. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa na vinauma sana. Tunazo dawa pia kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Unakuta unachuchumaa, unashindwa, rheumatism, arthritis, dozi ya wiki 3 mpaka 6. Na tunazo dawa kwa ajili ya watu waliochanganyikiwa kwa sababu ya kutumia madawa ya kulevya, hasa hasa bangi. Mradi huyu mtu awe na mtu wa kumsimamia kunywa dawa. Unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 2 utapona. Tunazo dawa za matatizo sugu mbalimbali, dawa za kumtuliza mpenzi mkorofi, dawa za mvuto wa pesa, dawa za kufanya upendwe na kila mtu. Namba zangu za simu kwa watu wa TikTok ziko kwenye profile. Njoo moja kwa moja WhatsApp au nipigie kwa line ya kawaida au message ya kawaida. Huwa ndani ya risali moja nakuwa nimeshazijibu. Wakati mwingine simu yangu inakuwa busy sana, unanipigia unanikosa, andika message taiona. Kwa watu wa YouTube, namba yangu ya simu huwa iko kwenye kila kichwa cha habari cha kila video. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini kwamba akili yako ni sawa na sumaku. Kile unachowaza Kwa kupitia akili yako, nafsi na roho, ndicho utakachokipokea. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.